Ana Ina maana gani kwako kuweza kuput in performance kama hiyo unapocheza na record champions Gor Mahia?
Poa. Kwanza nashukuru God. Ya pili nashukuru macoach kwa kuona nini yangu potential na kunipatia game kama hii. Unajua si wengi wanaweza pata chance kaa hii. Na pia ni big stage, si ndio? Ni big stage sana. Ndio kuna hizo ma challenges tuna face sisi kama vijana wadogo, lakini ni confidence tu na discipline ndio imefanya nikafika hapa.
Talking of challenges mna face kama vijana wadogo, just a few seasons ago umekuwa ukicheza kwenye lower tiers. Can you take us through the journey? Imekuwaje hadi sasa unacheza kwenye big stage hapa Gor Mahia, hapa Posta Rangers?
Eh? Okay, ni motivation tu na kuaim high, si ndio? Ile discipline tunakuanga nayo huko chini, msee kutaka kucheza huku juu na unajituma tu na kujiaminia, alafu mwishowe unafika tu hapo.
Ulimake aje battle yako leo? Of course ulikuwa unapatana na Sharif pale, na niliona hata leo hata nani Asifua, kuna point ilifika mpaka ukawin foul hapo. So how was it like generally kucheza na wachezaji of that caliber leo?
Sahii naweza sema nimewakia juu tulipatana nao pia first leg, and if you can remember, if you are here, first leg Sharif alinitesa tesa, so nilienda nikawakia weaknesses zangu, alafu nimefika hapa leo nimedeal nao poa.
So moving forward, maybe target zako ni gani individually?
Oh, individual na aim si kucheza tu hapa peke yake, na aim pia kucheza far, hata kama ni hiyo Harambee Stars pia na aim hapo pia.
The two coaches umekuwa nao this season, Coach Pamzo as well as Coach Charles Omondi Korea, wameplay part gani kwenye career yako?
Nothing, wameact ka my parents, ndio hao wametuchukua si vijana wadogo, wameact tu ka wazazi wetu, vile mzazi anaweza work na mtoi wake, ndo wamework na mimi hivyo hadi wakanikuza nikafika hapa.
Yeah. Asante sana Leon and all the best.
Shukran sana Leon.
Safi.